Karibu katika chaneli ya Seven Media. Chaneli pekee inayokuelimisha kuhusu makala mbalimbali zinazohusu mambo ambayo huenda huyajui kuhusu elimu, afya, michezo na burudani. Makala hii imeandaliwa na Elikani Mtizi na kusomwa kwako na Recho Kazala. Makala yetu ya leo inaangazia kuhusu mambo ambayo huenda huyajui kuhusu madhara ya kutumia pombe na dawa ya metronidazoli au flagili. Metronidazoli ni dawa ya antibiotiki inayotumika kutibu maambukizi ya bakteria na protozoa, yaani parasaiti. Wakati wa kutumia metronidazoli, ni muhimu kufuata maagizo ya daktari na tahadhari zinazohusiana na matumizi ya dawa hiyo. Kuna sababu kadhaa kwa nini haipendekezi kunywa pombe wakati wa matibabu ya metronidazoli. Metronidazoli kutumiwa na pombe kwa pamoja inaweza kusababisha athari mbaya sana mwilini. Madhara kama vile kichefuchefu, kutapika, maumivu ya tumbo, kizunguzungu na kukosa pumzi, lakini pia inaweza kupunguza ufanisi wa dawa. Wakati wa matibabu ni muhimu kuhakikisha kuwa dawa inafanya kazi vizuri ili kukabiliana na maambukizi. Kunywa pombe kunaweza kuzuia dawa kufanya kazi vizuri na kuchelewesha uponyaji. Kwa nini ukinywa pombe hauruhusiwi kutumia pamoja na dawa ya metronidazoli? Dawa ya metronidazoli ambayo kwa watu wengi wameizoea kuita flagili, hii dawa ni maarufu sana. Watu wengi hutumia kama mtu ana shida ya kuharisha. Sasa mchakato mzima uko hivi: unapokunywa pombe huwa inavunjwa vunjwa na ini na baadaye ini huzalisha kitu kinachoitwa acetaldehyde ambayo hii ni kemiko hatari mwilini. Sasa mchakato mwingine unatokea mwilini ambao unafanywa na enzimu anayeitwa aldehyde dehydrogenase ambaye kazi yake ni kubadili kemiko ya acetaldehyde kwenda kwenye asetiki ambayo hii baadaye huzalisha carbon dioxide na maji ambayo sio hatari kwa mwili kwa sababu carbon dioxide tunaitoa nje kwa njia ya hewa. Sasa turudi kwenye pombe. Kinachotokea ukinywa pombe na dawa kama metronidazoli au flagili, hii dawa inachoenda kukifanya ni kuzuia kuzaliwa kwa enzaimu ya aldehyde dehydrogenase ambayo kama nilivyokuambia hapo awali, enzaimu hii hufanya kazi ya kubadili acetaldehyde kwenda kwenye asetiki. Hali hii hupelekea acetaldehyde nyingi kwenye damu. Sasa wataalamu wa afya wanaita hii hali disulfiram like reaction na ni hatari sana kwa sababu inaweza kukusababishia kifo. Kwa hivyo, ili kuepuka athari mbaya na kuhakikisha matibabu sahihi, ni vyema kuepuka kunywa pombe wakati unatumia metronidazoli. Ni muhimu kufuata maagizo ya daktari na kuepuka matumizi ya pombe wakati wa matibabu na hata kwa kipindi fulani baada ya kukamilisha matibabu kulingana na ushauri wa daktari wako. Asante sana kwa kunipa muda wako kunisikiliza. Kwa makala zingine kemkem kama hizi, tafadhali usisahau kusubscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kupata makala zetu. Makala hii imeandaliwa na Elikani Mtizi na kusomwa kwenu na Recho Kazala.